Sasa mtazamaji, haitakuwa lazima tena mtu kuzuru kituo cha polisi ndipo aandikishe taarifa kuhusu uhalifu baada ya serikali kuzindua kitabu cha kidijitali cha kunakili taarifa. Akiongea wakati wa kuzinduliwa kwa mradi unaojulikana kama Utumishi katika kituo cha polisi cha Buruburu, waziri wa usalama wa taifa Fred Matiang'i amesema mfumo wa dijitali utasaidia kuziba mapengo yanayotumiwa na baadhi ya maafisa usalama kuvuruga kesi na kuwatatiza wananchi.
Kuzinduliwa kwa kitabu cha kidijitali cha kunakili taarifa katika vituo vya polisi kutaepusha maafisa wa polisi kutumia vitabu vya kawaida kunakili taarifa hizo. Vilevile, wananchi pia hawatahitajika kuzuru vituo vya polisi kuandikisha taarifa. Waziri wa usalama wa taifa Fred Matiang'i anasema maafisa wote sharti watumie mfumo huo ili waboreshe utoaji huduma.
Police officers who are here, listen to me very carefully. This means that we have begun that very important journey towards total change in the manner in which we do things. We'll be able to see when you are delaying investigations and when you are delaying reports.
Waziri Matiang'i anasema kuwa visa vya faili kutoweka na kukawia kwa uchunguzi vimekuwa vikiathiri ushughulikiaji wa kesi na kuwatatiza Wakenya.
Our citizens are suffering because of this unknown, mysterious thing called the file. Any matter cannot move because of the file. There's some file. Everywhere you go, people talk about the file. Nunulia wazee lunch, ili file ipatikane. This file must be something which causes people to pay money, to be stressed around, and so on and so forth. It will not happen. We must fight this thing together.
Maafisa wa usalama waliokuwepo kwenye shughuli hiyo wanasema kuwa uzinduzi wa mfumo wa kunakili taarifa kwa njia ya dijitali ambao unafanyiwa majaribio katika kaunti ya Nairobi utaimarisha uwajibikaji na uwazi miongoni mwa maafisa wa polisi.
Members of the public will be able to submit reports to officers in the field, and the report is reflected at the station instantly for action. No more loss of police reported cases. There will be proper case management, proper management of crime, since in the system will be able to analyze the prevalent crimes in each police station.
The project will also guarantee seamless records keeping, cultivate collaboration between various police stations in Nairobi County and beyond.
Mfumo huo unahusisha huduma zote za polisi kuendeshwa kwa njia ya dijitali, na hatua hiyo imechangia maafisa wote wa polisi kusajiliwa kidijitali. Nazo shughuli za polisi zitahusisha matumizi ya tarakilishi na vipakatalishi na vifaa vingine vya mkononi vya kielektroniki. Kufikia sasa kompyuta 210 zimewekwa kwenye vituo vya polisi katika kaunti ya Nairobi, huku vipakatalishi 10,181 vikitolewa kwa maafisa wa polisi kote nchini. Mradi huu ambao tayari umeshanoa nanga hapa Nairobi unatarajiwa kuwasilishwa kote nchini, sio tu kwa kusawazisha utendakazi wa afisa wa polisi, bali kuhakikisha huduma bora na za haraka kwa Mkenya. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1, Nairobi.